Karibu Tuzo Online.
Ukuta wa Yeriko.
Vipi Justin?
Bwana, niko poa, niko ndani ya Mwalimu Nyerere International Conference Center, ukumbi bora wa mikutano.
Sasa tuambie, leo mnakwenda kwenye mkutano, jambo muhimu sana kwa klabu, jambo muhimu sana kama taasisi kwenda kujadili mambo yenu.
Yeah.
Binafsi umejipanga namna gani
Yani nilichojia leo kikubwa ni transformation. Tunachotaka mabadiliko. Naitamani Simba Sports Club iwe kama Real Madrid, natamani Simba iwe kama Ahli, natamani Simba iwe kama Raja Casablanca. Kwa hiyo tumekuja leo. Uzuri nilipata ile rasimu ya katiba, nimeisoma vizuri. Kuna mambo yanatakiwa tuyabadilishe ndani ya katiba ya Simba Sports Club. Yakipitishwa leo, ninaamini ni neema kwa wanasimba, ni neema kwa sisi wanachama wa Simba na mashabiki pia, manake Simba itaingia kwenye ubora zaidi ya huu iliyopo hapa. Kama ni kutoka kwenye nafasi ya 7 ya klabu bingwa, basi tunaweza tukafika hata nafasi ya pili au ya tatu.
kule Afrika?
Lakini lengo ni mambo ya leo yakamilike, watu tukubaliane nayo, kwa sababu tunahitaji mabadiliko. Klabu sasa hivi zinahitaji mabadiliko, tuende kwenye transformation, tukaangalie ubora wa wawekezaji. Wanachama tupo, ndio tunalipa ada zetu za kila mwaka, lakini sasa klabu inatakiwa ibadilike, tutoke kwenye mfumo huu tulionao twende kwenye mfumo mwingine, kama tulivyotoka kwenye analog tukaenda kwenye digitali. Kwa hiyo inatakiwa tubadilike zaidi ya hapa tulipo.
Sasa kulikuwa na maoni tofauti, kila mtu wanasimba ukauliza kuhusiana na mkutano mkuu, hususan kwenye mabadiliko ya katiba, kila mtu ana la kwake la kuzungumza. Wewe binafsi unatazamia katika mabadiliko ya namna gani?
Mimi ninatarajia kwenye mabadiliko kwamba yatakuwa bora, japo kuna watu hawataki mabadiliko, lakini sielewi sababu zao za kwamba hawataki mabadiliko. Mimi binafsi ninahitaji mabadiliko, ninahitaji klabu itoke hapa tulipo twende sehemu nyingine. Hata we mwenyewe, mfano mimi ni dereva, leo nikiwa naendesha Toyota Aria, akaja mtu akanipa Fuso, naondoka kwenye Aria naenda kwenye Fuso. Kwa hiyo Simba tutoke sasa, kama tulikuwa tunakaa Manzese, basi tutoke tuende tukaishi Masaki.
Sasa kwenye hiki ambacho mnakwenda kujadili, nafasi ama umezungumza mwenyewe kwamba umepata nafasi ya kuipitia rasimu ya katiba, wala umeona kwa vipengele ambavyo umevipitia vyote, unaona mambo yako mazuri
Kwa hiyo mimi vipengele vyote ninaviona viko vizuri na nimekubaliana navyo. Najua kuna wengi watanipinga, lakini mimi vipengele vilivyoko ndani ya rasimu niliyosoma vizuri nimekubaliana nacho. Siwezi kukipinga kitu kwa sababu mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club, nina kadi yangu, ninahitaji hisa na mimi ninahitaji kuwekeza kwenye klabu yangu.
na katiba hii inakupa nafasi ya wewe kwenda kuwekeza
Katiba hii inanipa nafasi ya mimi kuwa na hisa ndani ya klabu. Kwa hiyo kama tutakubali kurekebisha katiba, ninajua na mimi nitakuwa na hisa zangu nitaziweka mfukoni, ili hisa hizi hata wanangu hapo baadaye nikiwaambia, jamani, hali yangu labda iko hivi, jamani, hisa hii hapa iko Simba Sports Club.
Kupitia mkutano huu mkuu, wanachama tunajua wana kadi tayari.
Ndio.
Mashabiki kilio kikubwa kimekuwa ni kadi. Kupitia kwenye huu mkutano mkuu, kuna lolote ambalo tutegemee mashabiki kutetewa kwenye hili?
Kwa sababu kwenye rasimu kumeandika kwamba tunahitaji turekebishe, tuweke wanachama, yani kusiwe na kikomo cha wanachama. Kwa hiyo kuna wanachama wengi, mashabiki wengi wanahitaji kuwa wanachama wa Simba Sports Club. Ninachomuomba Mungu hili la kwanza, kwa sababu hata mimi kwenye tawi langu nina watu zaidi ya 700 walijaza fomu, lakini walikuwa hawajapata kadi za wanachama, wanataka kuwa wanachama. Kwa hiyo nawaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuipitishe hili la kwamba tuendelee kusajili wanachama, ili hata mimi wekundu wa Terminal nipate wanachama zaidi ya wale 230 nilionao.
kwenye kujadili nafasi ya mwenyekiti wa klabu. Nimeona rasimu hii inaweka nafasi iwe wazi, mwenyekiti wa wanachama awe na mamlaka ndani ya klabu. Kwako umelipokeaje?
Hili nimelipokea vizuri kwa sababu yule ndiyo anayetuwakilisha sisi wanachama. Sasa asipokuwa na nguvu, ina maana na sisi hatuna nguvu. Yeye ndio anatakiwa awe na nguvu kwa sababu anatuongoza wanachama wote wa Simba Sports Club Tanzania na nje ya Tanzania.
Kwa hiyo tunahitaji mwenyekiti wa klabu ya Simba awe na nguvu ya kuzungumza katika mambo haya ya transformation.
Kwenye swala la mwekezaji, swala la transformation, mwekezaji mara kibao amekuwa akizungumza kwamba swala la transformation linamchelewesha kwenye baadhi ya mambo. Wewe kama mwanachama wa klabu ya Simba, leo mmefika hapa kwenye mkutano mkuu wa mwaka 2023 na mmeenda kwenye, kama mlivyosema, rasimu mmeenda kuipitisha kwenye katiba mpya. Unazungumziaje kwamba mwekezaji kabla la katiba mpya haijawekwa, mwekezaji alikuwa anawekeza kwa kiasi chake, lakini baada ya hapa unategemea nini kutoka kwa mwekezaji?
Sasa hili ndio tunalolihitaji. Baada ya leo kumaliza mchakato huu, tutauachia uongozi wa Simba Sports Club, tutawaachia BMT, baraza la michezo la taifa, na mambo mengine yatakwenda. Najua yatakaa sawa na Simba itakuwa bora zaidi ya hapa tulipokuwa sasa.
Vipi kwenye kupata na kutoa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hili hamuoni linahitaji kufanya kujadiliwa, kwa maana ya kwamba Simba inaingiza fedha kupitia wadhamini wake, lakini ikija swala la usajili na kulipa mishahara linakuja jina la mwekezaji Mohamed Dewji Mo.
Sasa yeye nguvu ya kuzungumza katika mambo haya ya transformation.
Kwenye swala la mwekezaji, swala la transformation, mwekezaji mara kibao amekuwa akizungumza kwamba swala la transformation linamchelewesha kwenye baadhi ya mambo. Wewe kama mwanachama wa klabu ya Simba, leo mmefika hapa kwenye mkutano mkuu wa mwaka 2023 na mmeenda kwenye, kama mlivyosema, rasimu mmeenda kuipitisha kwenye katiba mpya. Unazungumziaje kwamba mwekezaji kabla la katiba mpya haijawekwa, mwekezaji alikuwa anawekeza kwa kiasi chake, lakini baada ya hapa unategemea nini kutoka kwa mwekezaji?
Sasa hili ndio tunalolihitaji. Baada ya leo kumaliza mchakato huu, tutauachia uongozi wa Simba Sports Club, tutawaachia BMT, baraza la michezo la taifa, na mambo mengine yatakwenda. Najua yatakaa sawa na Simba itakuwa bora zaidi ya hapa tulipokuwa sasa.
Vipi kwenye kupata na kutoa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hili hamuoni linahitaji kufanya kujadiliwa, kwa maana ya kwamba Simba inaingiza fedha kupitia wadhamini wake, lakini ikija swala la usajili na kulipa mishahara linakuja jina la mwekezaji Mohamed Dewji Mo.
Sasa yeye ndio mwekezaji na yeye ndiyo anataka transformation. Kwa hiyo sisi tunawasubiri wao leo. Katiba ya Simba ndiyo itatupa majibu ya leo kwamba tunakwenda wapi, tunatoka hapa tunakwenda au tunarudi nyuma, lakini naamini tutatoka hatua moja tutakwenda hatua nyingine.
Shukrani sana.
Asante, tuko pamoja.